Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ndugu wapendwa, katika darsa hii yetu ya leo, baada ya kumshukuru Allah kutuwezesha tena tukutane katika somo letu linalohusu maisha ambayo ni alwahdatu dirasiyatu arabia. Siku iliyopita tulikuwa pamoja katika alwahdatu addirasiyatu thalitha ambayo ilikuwa inaelezea mambo ya masomo, adrusu fi ma'hadi al-lughati al-arabiyya. Leo insha Allah tutazungumza mambo yanayohusiana na maisha, alwahdatu arrabi'a. Alwahdatu arrabi'a ambayo inahusu mambo ya maisha, nayo ni kuhusu as-sakan, mahali pa kuishi, mahali pa mtu pa kutuliza nafsi yake. Unataka kujifunza Kiarabu kuhusu maongezi ya sakan, mahali pa kuishi. Tunatumia maneno gani na tunafanya au tunazungumza jinsi gani? Ni maneno yapi ambayo ni mazuri kuyatumia katika maongezi ya mambo yanayohusiana na sakan? Asakanu ni mahali pa mtu anapoishi, ima kwa nyumba, na nyumba zinatofautiana kulingamana na uwezo wa mtu vile alivyonavyo. Kuna nyumba hizi za kawaida baitun, kuna nyumba ya imara ghorofa. Ndani ya imara ghorofa kubwa kuna kuwa na shaqqatun, apartment zile ambazo kwamba mtu anaingia anaishi. Kwa kuwa tuko katika masala ya sakan, na sakan yenyewe inayo ni kubwa, ina sehemu tofauti tofauti ambazo tunaita moja shaqqatun. Shaqqatun ile sehemu ya kukaa apartment moja au sehemu moja katika ghorofa. Nyingi tunaziita shuqaqun. Shuqaqun nyingi hizo. Na kwa kuwa tunataka kujifunza lugha hii, lazima kupatikane hiwar kati ya mmoja na mwingine, kama tulivyoona jana katika masala ya adrusu fi ma'hadi lugha al-arabia. Hiwari yetu ya leo tutakuwa na sehemu ya kwanza katika mazungumzo haya yetu ambayo itakuwa ni hiwar. Awalan alhiwar. Hiwari itakuwa juu ya nini? Hiwar itakuwa juu ya nini? Masala yote yanafungamana na sakan, lakini tutakuwa ni hiwar juu ya kutafuta hapo mahali pa kuishi. Ndio tukaandikiwa kwenye kitabu chetu kwamba albahthu an shaqqatin.
Albahthu an shaqqatin, albahthu an shaqqatin, albahthu an shaqqatin. Naweza andika hapa albahthu an shaqqatin, utafutaji wa mahali pa kuishi. Tutakuwa na watu wawili ambao wataendesha mazungumzo haya. Watu wawili hawa watatuzungumzia hii hiwar. Mtu wa kwanza tutakuwa tunamuita Salimun, na mtu wa pili tutakuwa tunamuita Yusuf. Salim na Yusuf, Salimun wa Yusufun. Salim atakuwa anauliza, Yusuf atakuwa ni mwenye kujibu. Salim atakuwa ni mwenye kuuliza na Yusuf ni mwenye kujibu, japo pia saa nyingine Yusuf atauliza na Salim atakuwa ni mwenye kujibu. Mazungumzo yanapoanza, tunaanza na assalamu alaikum. Salim amwambia Yusuf, assalamu alaikum ya Yusuf, kaifa haluka? Amani iwe juu yako ewe Yusuf, vipi hali yako? Yusuf haraka haraka anamjibu wa alaikumus salam. Kiambiwa assalamu alaikum, jawabu ni wa alaikumus salamu ya Salimu, wa alaikumus salamu ya Salimu. Ana bikhairin alhamdulillah, mimi niko katika hali nzuri, walhamdulillah, walhamdulillah. Alafu naye anamuuliza mata tasilu ila alqahirati. Salim baada ya kumwambia assalamu alaikum, amwambia mwenzake kaifa haluka, kaifa haluka, kaifa haluka. Yusuf amwambia alhamdulillah, alhamdulillah ana bikhair, alhamdulillah ana bikhair. Baada salam taban, kaifa haluka. Na huyu anaambia wa alaikum salam, ana bikhairin walhamdulillah, ana bikhairin walhamdulillah. Yusuf aliposema ana bikhairin walhamdulillah, moja kwa moja akamrudishia suala mwenzake, amwambia mata taswilu ila alqahira, haya utafika lini Qahira ya Salim? Kwa sababu Salim yuko kwao. Salim yataka kusafiri aende Qahira, Misri. Sasa Yusuf yamuuliza mata tasilu ila alqahirati? Salim amjibu saasilu ba'da thalathati asabi'a insha Allah. Mata sual hadha yasal mata tasilu ila alqahirati sual. Yusuf amuuliza Salim, na huyu moja kwa moja akamwambia saaswilu, Saasilu ba'da thalathata ayyam. Saasilu ba'da thalathati asabi'a ayyam. Nahnu katabna ayyam. Hii ni baada ya masiku matatu, lakini Salim hakujibu masiku matatu, amwambia nitafika baada ya wiki tatu. Baada thalathati asabi'a, baada ya wiki tatu nitafika insha Allah. Mazungumzo yanaenda. Utafika Kahira na wewe ni mgeni huku, itakuwaje? Aina satanzilu, aina satanzilu, utashukia wapi? Bado Yusuf yamuuliza aina satanzilu, ukija Kahira baada ya wiki tatu utashukia wapi? Suala nyingine ameulizwa Salim. Salim amwambia Yusuf kwamba saanzilu fi funduqin qaribin min almatar. Hapa kuna neno funduq. Alipoulizwa Salim kwamba aina satanzilu, suali nyingine hiyo, aina satanzilu, utashukia wapi wewe Salim ukija huko Kahira? Amjibu amwambia saanzilu, nitashukia, saanzilu fi funduqin qarib. Aina satanzilu? Qala saanzilu, nitashukia. Maana mimi naja kutoka kwetu, nitashukia insha Allah fi funduqin. Neno hapa yeni tuko nalo fi funduqin qaribin, hoteli. Tatafuta hoteli ambayo kwamba iko karibu sana na uwanja wa ndege, karibun min almatar, uwanja. Nitashukia kwenye hoteli ambayo iko karibu na uwanja, qaribun min almatar, iko ambayo iko karibu na uwanja wa ndege. Thumma ba'da dhalika, nikishashukia kwenye hoteli ambayo iko karibu na uwanja wa ndege, saabhathu an shaqqatin munasibatin, nitatafuta mahali pa nyumba ambayo ni inanasibiana na hali zangu. Yusuf akamwambia hunaka shaqqatun qaribatun min baiti. Kwa kuwa Yusuf yuko Kahira, ambia haina haja ya kusumbuka, kuna nyumba karibu na nyumba yangu ambayo ni munasibatun laka wa li usratika. Nyumba hii inaiona kwamba itakuwa ni munasib kwako, inawiana na wewe Salim pamoja na familia yako. Hapa Salim akamuuliza aina taskunu, kwani wewe waishi wapi? Aina taskunu, wewe waishi wapi? Yusuf akamwambia askunu fi madinati Rihab, askunu fi madinati Rihab. Hii ni sehemu katika miji ya Misri ambayo inaitwa Rihab. Salim aliposikia hivyo akamwambia halishaqatu jamilatun fi hayyin hadi, sije kawa kuna matatizo. Je, hiyo nyumba ambayo umeipata ni nzuri? Jamilatun, ni nzuri, nayo fi hayyin hadin, na je iko katika mtaa ambao umetulia? Hali shaqatu jamilatun, je Hiyo nyumba ambayo umeipata ni nzuri. Fi hayyin hadin, nayo iko katika mtaa ambao una utulivu. Tumsikize Yusuf anajibu vipi? Anamwambia naam, naam, ndiyo. Hiya jamilatun, hiyo nyumba ni mzuri. Wa murihatun wa fi ad-dawri thani, tumesema ni ghorofa na iko katika tabaka ya pili au ghorofa ya pili. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, ni nzuri, yenye kupendeza, yenye kufurahisha, nayo utakuwa huko chini, utakuwa ghorofa ya namba 2. Salim akashukuru akamwambia alhamdulillah. Salim akamjibu akamwambia alhamdulillah, la nahtaju ila almis'adi, kama iko katika ghorofa namba 2 basi hatuhitaji kuwa na lift ya kutupandishia juu, maana kama ingekuwa iko juu wangehitaji lift. Yusuf akamwambia tastati'u an tas'ada, unaweza wewe ukapanda ala sulami, kwa kutumia zile ngazi za kupandia juu ya ghorofa. Badali utafute lift au kipandio, utatumia tu miguu yako kutumia ngazi kupanda. Au ukiwa hutaki, tastakdimu almis'ad, utatumia hiyo lifti ambayo iko hapo. Salim akamwambia kam ghurfatan fi shaqqati alwahida, sasa hii sehemu ambayo umetupatia sisi, apartment hii ambayo umeipata wewe, watueleza iko na vyumba vingapi ndani? Hii nyumba ambayo umeipata ya ghorofa ina kawan au yatakawanu min kam ghuraf, ina vyumba vingapi? Yusuf amjibu anamwambia fi shuqqati au fi shaqqati arba'u ghurafin, katika sehemu moja katika hizo nyumba huwa inapatikana vyumba vinne, wa hammamani, na choo mbili, wa matbakhun, na mahali pa kupikia, walaha madkhalun wasi'un wa jamilun, na inayo mahali pa kuingilia tena papana na pazuri. Salim alimjibu nini aliposikia hivyo? Salim akataka kufahamu zaidi, amwambia kam ijaru hadhihi shaqqati, ikiwa iko hivyo vyumba vinne, choo mbili, majiko, na inayo mahali pa kuingilia papana na pazuri, nyumba kama hiyo inalipwa shilingi ngapi? Kam ijaru hadhihi shaqqa, bei gani hiyo nyumba? Yusuf amjibu akimwambia ijaru shaqqati, ujra wa nyumba hii 1500 jinei fi shahr, mwezi mmoja utakuwa unalipishwa 1500 jinei. Pesa ya wapi hiyo? Pesa ya Misri. Ingekuwa yetu hapa tunakwambia zaidi ya hapa Kwa pesa ya Misri ambia utalipa 1500 jinei. Salim akamrudishia akamwambia hasanan, vizuri, saakunu jaraka insha Allah. Hapo Salim alipomalizia mazungumzo yake akamwambia kama ni hivyo basi hiyo yanifaa, saakunu jaraka insha Allah. Naye Salim akamalizia Yusuf fi amanillah. Yusuf amjibu amwambia insha Allah fi amanillah. Mwisho wa mazungumzo hawa baina ya Salim na Yusuf ikawa ni maa salama, na Yusuf wa Salim akamjibu maa salama. Hii ndio hiwar ambayo kwamba tuko nayo inazungumzia albahthu an shaqqatin. Vipi utazungumza Kiarabu wakati watafuta nyumba? Vipi utazungumza Kiarabu wakati watafuta mahali pa kuishi? Kwanza tumesema assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh, kaifa haluka, wa alaikum salam. Vile tulivyozungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa utaratibu huu utakufunza wewe jinsi ya kuzungumza Kiarabu kwa namna nyepesi sana bila ya kupata tabu. Baada ya hapa, ndugu zangu wanafunzi, unatakikana sasa uingie katika sehemu ya pili. Darsa tushamaliza. Sehemu ya pili katika darsa yetu hii ya sakan ni at-tadribat. Sehemu ya kwanza ya hiwar, tukizungumzia kuhusu sakan, tushaona hiwar baina ya Salim na Yusuf vile ilivyoenda, na kuna tadribati hapa umewekewa lilfahmi walisti'ab, lilfahmi walisti'ab, ili ujifanyie wewe tadribati kwa kuzidisha ufahamu wako zaidi wa kuongea lugha ya Kiarabu. Unaona hapa tadrib rakmu al-awwal imeandikwa sah, la alamata sah, dha alamata sah au alamata khata amama kulli ibaratin mimma yalti. Soma hizi ibara ambazo zimeandikwa hapo sita. Angalia sah, kama ibara imewiana inasema ukweli, eka right, ndiyo hii ni sah. Ibara uliosoma inaenda kinyume na mazungumzo tuliyozungumza, weka khata. Hii itakupa wewe namna ya kufanya kazi yako vizuri na namna ya maongezi. Salimun alana fi baladihi, tadribu ya kwanza. Salimun alana fi baladihi. Naam, Salim wakati anaongea na Yusuf alikuwa fi baladihi, katika mji wake. Hiyo tunaweka sah. Sayaskunu Salimun fi madinati Arrihab. Sayaskunu Salimun fi madinati Arrihab. Sahih, kwa sababu Yusuf yuko katika madinatu Rihab na Salim akija atashuka, atakuwa jirani wa Yusuf. Kwa hivyo wote watakuwa katika madinatu Rihab. Kwa hivyo hiyo sah. Sasa wewe hizo zilizobakia endelea ujipime nafsi yako, je, waweza kuendelea au kutakuwaje? Tadrib namba 2, ikhtari aljawab as-sahiha mimma baina alqausain. Ikhtar aljawaba as-sahih. Mifano hii nakupigia ili ndugu mwanafunzi kwa wepesi uweze kujifunza na kujifanyia kazi yako mwenyewe. Tadrib namba 2, ikhtari aljawaba sahiha, chagua jawabu sahihi. Mimma baina alqausain, kuna kalimati zimewekwa baina qausain. Mfano baina qausain, tunasema baina qausain, uweke qaus na qaus, halafu katikati uandike neno hii tunaita baina qausain. Ala sabili almithal, mfano tunayo suala la kwanza katika tadribu thani, madinatu rihabi muzdahimatun hadiatun hadiatun wa النقطة الثانية مزدهمة. Mfano tutakuleta ile baina qausain muzdahimatun, halafu hadiatun. Unakuta hapa tukisema ma baina qausain, hiyo ndio inaitwa ma baina qausain. Sasa wewe uangalie, je, suala alosema madinatu rihabi ma baina madinatu rihabi muzdahimatun au hadiatun, wewe wajibu ukisema moja katika hizo mbili. Ukumbuke alimwambia Yusuf Salim kwamba madinatun fi hayyin hadi, iko katika mtaa ambao umetulia, mtaa ambao umetulia. Hii ndio nimetaka kueleza kitu kinaitwa ma baina qausain. Chagua moja katika hizi ambazo katika kausi mbili, kausi ni hii na kausi ni hii. Ba baina qausain ni haya maneno yaliyoko hapa, Chagua lile ambalo kwamba linawiana na maana ambayo yako hapo. Mfano wa pili, Yusufu wa Salimun, kuna swadiqani, jarani, saihani. Sasa ni ipi ambayo iko inawiana na hiwari yetu ambayo tumezungumza? Je, ni swadiqani au ni jarani au ni saihani? Na zingine ambazo ziko hapo, atadribu thalith, atadribu rabi wa ghairuha min atadribat. Baada ya kushamaliza tadribu hiyo, unaingia katika tadrib ambayo ile darsa ambayo inafuata ni darsa tatu, tunaweza kuziweka pamoja ili tulete mwamko katika hii. Kuna atahaddathu, alistima' namba mbili. Kisha kuna atahadduth, alqira'atu watahadduth. Thalatha, alqiraa, alafu rabi'an atahaddathu. Hizi tunazifanya kwa kufuatana ili ni vitu vinawiana. Tukifanya qiraa, yule sami mukhatab atakuwa na istimaa. Kwa hivyo tutaiраkiz kathiran katika alqiraati, ili wewe mwanafunzi upate kusikia jinsi ambavyo tunasoma hizi vitu, halafu uweze kujifanyia tadrib katika darsu thani ya istimaa na kuona vile hali zilivyo. Unaona katika kadhia ya al-istimaa na kadhia ya alqiraa. Alqiraa alladhi yadhummu alistimaa, kwa sababu mwanafunzi atamsikiza mwalimu vile anavyosoma na ataweza kujifanyia tadrib mwenyewe na kujisomea na kusikiza. Tuko katika alqiraatu. Alqiraa, kiangalia hapa tunasoma hizi fakra kwa njia ya umakini, mwanafunzi wetu aweze kusikia, halafu ajifanyie tadrib, naye aweze kusoma vile tunavyomsomesha. Kwa hapa ndo maana tunataka kurakiz zaidi katika masala ya qiraa, usikie vile tunavyosoma. Shaqati aljamilatu, katika kitabu chako utaangalia raqamu alawwal, shaqati aljamilatu, tumeandikiwa hapo shaqati, shaqati aljamila, aljamilatu, nyumba yangu ambayo nimepata nzuri yenye kupendeza. Shaqati aljamila. Huyu Salim sasa ndo mwenyewe tafuta atuelezea kuhusu hii nyumba yake ambayo aisifu, asema ni nzuri. Shaqati aljamila. Kila mwanafunzi namuomba anisikize kwa makini jinsi ninavyosoma, ili na wewe uweze kujifanyia utaratibu na namna ya kusoma. Hadhihi shaqati, shaqati wasi'atun wa nadhifatun wa hiya fi hayyin hadi. Fi shaqati arba'u ghurafin wa hammamun wa matbakhun. Fi ghurfati an-nawmi al-ula sarirun wa khazanatu malabisi wa sajjadatun wa mir'atun wa kursiyun wa shamma'atun. Wa fi ghurfati an-nawmi ath-thaniyati sarirani saghirani wa khazanatun wa kursiyani wa mir'atun.
Wa fi ghurfati aljulusi arikatun wa arba'atu maqa'ida wa sajjadatun wa tawilatun wa mukayyafun wa tilfazun. Wa fi ghurfati almaishati maidatun wa sittatu karasin wa khazanatu atbaqin. Wa fi alhammami sakhanun wa ghassalatun wa minshafatun. Wa fi almatbakhi thalajatun wa mawqidun wa aniyatu tabkhin. Hivi ndio najaribu kwa tufanye uzuri kusoma. Nitarudia tena kwa mara ya pili kusoma hizi ibara hapa ambazo ziko karibu yangu. Hadhihi shaqqati, shaqqati wasi'atun wa nadhifatun wa hiya fi hayyin hadi. Fi shaqqati arba'u ghurafin wa hammamun wa matbakhun. Wa fi ghurfati an-nawmi al-ula sarirun wa khazanatu malabis wa sajjadatun wa mir'atun wa kursiyun wa shamma'atun. Wa fi ghurfati an-nawmi ath-thaniyati sarirani saghirani wa khizanatun wa kursiyani wa mir'atun. Wa fi ghurfati al-julusi arikatun wa arba'atu maqa'ida wa sajjadatun wa tawilatun wa mukayyafun wa tilfazun. Wa fi ghurfati al-ma'ishati ma'idatun wa sittatu karasi wa khizanatu atbaqin. Wa fil hammami sakhanun wa ghassalatun wa minshafatun. Wa fil matbakhi thalajatun wa mawqidun wa aniyatu tabkhin wa aniyatu tabkhin. Hivi ndivyo inavyotakikana kusomwa hizi ibara kwa namna makini. Mara nyingi tunasoma kwa mara nyingi ili mwanafunzi asikize kwa makini, awe si mkosaji katika usomi wake. Nitasoma tena kwa mara ya mwisho ili kesho ukiambiwa usome ujue kwamba wewe wajifunza lugha ya Kiarabu na yatekana usome vile ilivyoandikwa. Hadhihi shaqqati wasi'atun wa nadhifatun wa hiya fi hayyin hadi. Fi shaqqati arba'u ghurafin wa hammamun wa matbakhun. Fi ghurfati an-nawmi al-ula sarirun wa khizanatu malabisa wa sajjadatun wa mir'atun wa kursiyun wa shamma'atun. Wa fi ghurfati an-nawmi ath-thaniyati sarirani saghirani wa khizanatun wa kursiyani wa mir'atun. Wa fi ghurfati al-julusi arikatun wa arba'atu maqa'ida wa sajjadatun wa tawilatun wa mukayyafun wa tilfazun. Wa fi ghurfati al-ma'ishati ma'idatun wa sittatu karasin wa khizanatu atbaqin. Wa fil hammami sakhanun wa ghassalatun wa minshafatun. Wa fil matbakhi Thallajatun wa mawqidun wa aniyatu tabkhin. Hivi ndivyo tunavyosoma. Inamaanisha nini hizi jumla? Huyu yatueleza ile shaka aliyoipata ni nzuri, alafu waeleza zile ghuraf nne alizoambiwa zina nini na nini. Akaeleza kwamba shaka yake ni pana na ni nadhifu. Ile nyumba aliyopata ni pana na ni nadhifu. Alafu asema iko katika mtaa ambao ni utulivu, fi hayyin, mtaa hadin, mtulivu. Alafu akaeleza shaka inayo vyumba vinne, inayo vyumba vinne na inayo choo na jiko. Akaanza kuelezea hizi vyumba vinne ni nini iko na hapa kuna kitu gani. Ghurfa ya kwanza asema kuna kitanda na kabati la nguo, alafu kuna usati chini na kuna kioo na kiti na mahali pa kuweka nguo, shamaatun, mahali kwa kuandika nguo, ni mti umechongwa au kitu kimechongwa kwa kuanika nguo au kwa kuweka nguo. Alafu ghurfa ya pili asema kuna vitanda viwili lakini vidogo, na kuna kabati la nguo na viti viwili na kioo. Ghurfa ya aljulus, mahali watu wanapokaa wakiingia nyumbani, asema kuna mahali pa kukaa, arikatun ni makanu aljulus, tunaita kama vile majlis ama sofa set zile zinaitwa arikatun. Hii ni mufrad na mujamu yake tunaita araik. Kwenye wale wanaosoma Qur'ani, ala al-araiki yanzurun. Wa arba'atu maqa'id, na viti vya kawaida, vitu vya kukaa vile vinne, kursiyun, maq'adun, mahali pa kukaa. Kuna arika nzuri ya kukalia, alafu kuna arba'atu maqa'id, alafu kuna busati na kuna meza na kuna alhamdulillah mukayyaf. Yani yeye akiwa hapo ndani khalas, dunia yote imemalizika hapo ndani. Halafu na starehe nyingine za kuangalia ulimwengu ukoje, wa tilvazun TV. Ghurfa ya almaisha asema kuna meza, kuna viti sita mahali pale pa maisha, kuna meza, vyumba sita, viti sita, na halafu kuna kabati la vyombo. Na pia katika hammam asema kuna ile hita sakhan, hita ambayo inatumia mtu wakati wa baridi kuoga. Wa ghasalatun, ala ya kuoshea nguo, mahali pa kuosha nguo, na minshafatun, na vile vile kitu cha kukaushia zile nguo, au hata tawel yako pia waweza kuitumia ukaita minshafa. Wa fil matbakhi, na kwenye matbakh jikoni kuna nini? Thallajatun, fridge, mawqidun wa aniyatu tabkhin, vitu vya au vyombo vinahusiana na mambo ya jikoni. Hii ndiyo tafsir ya mahali petu pa kusoma. Tukienda katika nukta ya pili, tuna hayyul matar, mtaa wa kule uwanja wa ndege. Hii tutaisoma kwa haraka, halafu twende katika nukta nyingine. Khalidun yaskunu fi shaqqatin jamilatin wasi'atin ma'a usratihi fi hayy al-matar. Ash-shaqqatu fi ad-dawr al-khamis, iko katika ghorofa ya tano. Yahtaju Khalidun ila al-mis'adi, huwezi panda hivi hivi, ila Khalid si kama Salim. Khalid yeye itabidi atumie lift. Fi shaqqati khamsu ghurafin, hiyo nyumba au shaqqa aliyoipata Khalid ina vyumba vitano, wa hammamani, na choo mbili, wa matbakhun wa salatun kabira, na hall, yani mahali pakubwa. Fi shaqqati kullu al-athath, yeye asema kwenye nyumba yake kuna kila kitu, kullu al-athathi. Wa ijaruha 3000 junay, tofauti na ile kule, ile ni 1500, hii ni 3000.
Wahitaji pesa ziwe nzuri hapo. Kama pesa ni nyembamba usiende huko, utafilisika. Yuhibbu Khalidun hadhihi shaqqata, Khalid yuapenda nyumba hii, liannaha qaribatun min almasjid, sababu kubwa ya kuipenda shaqqa hii au nyumba hii iko karibu na nini? Na msikiti. Waljamia kadhalika, wa huwa jarun lisadiqihi Salimun aidan, yeye ni jirani wa nani? Wa Salim. Tuna vile vile tadribati hapa. Hizi tadribat tunamhusia mwanafunzi aweze kuzifanya, hazitofautiani sana na yale ambayo kwamba tumeyazungumza katika ile wahda iliyopita. Halafu kuna almasala atahaddathu, tumeandika pale, ukishasoma lazima uzungumze. Umewekewa hapa namna ya kujifunza kuzungumza ukiwa peke yako. Nayo mfano, hadhihi shaqqatun wasi'a fi shaqqati thalathu ghurafin. Mwanafunzi anatakikana atumie mfano huu, hizi zote tumezisoma, aangalie picha vile ilivyo, alafu aelezee kwa lugha ya Kiarabu. Ukiona picha ya pili hapa kuna matunda, angalia ni matunda gani, halafu elezea kama vile ulivyoelezea hadhihi shaqqatun wasi'a. Angalia haya ni matunda gani, alafu useme hadhihi kadha wa kadha. Unaona, hadhihi mata tadhhabu ila almadrasati, adhhabu saa as-sadisa. Vile vile uweze kujifunza. Ya tadrib namba 2, akmil alhiwar alati nutqan wa kitabatan. Unatakiwa ukamilishe hiwar kama vile ulivyoandikiwa. Assalamu alaikum, unajibu vipi? Tumesoma pale kwenye hiwar, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Uridu shaqqatan mafrushatan min fadlika, nataka nyumba ambayo ishatekwa kila kitu, vyombo vyake vipo. Utamjibu vipi mtu kama huyu? Utaendelea kusoma na kujifunza vitu kama hivyo. Twende katika sehemu ya nne. Sehemu ya nne nayo ni atarakibu allughawiyya. Hii ndio sehemu ya mwisho ambayo tutaka kumalizia ili tuweze kujua vipi muundo wa mazungumzo unakuwa. Vipi muundo wa mazungumzo unakuwa, kama vile tulivyofanya jana, tukaanza al-a'dad, alafu isnadu dhamair. Leo vile vile jana tulihesabu 1 mpaka 10, tukasema hadha qalamun au qalamun wahidun, alafu kutaweka mudhakkar na muannath. Vile vile leo tuko na qalamun na katika hesabu zetu hizi ambayo inakuwa atarakibu khamisan, atarakibu allughawiyatu. Hii ndio darsa ambayo kwamba tunafungia insha Allahu, atarakibu allughawiyya. Miundo, jinsi gani uweza kuunda sentensi katika lugha ya Kiarabu. Lakini pia sentensi hii si sentensi ya kawaida, ni sentensi ambayo inatumia idadi au hisabu au namba za katika maongezi. Uko na vitu wataka kuvihesabu, wavihesabu vipi? Uko na vitu wataka, mimi niko na kalamu 10. Hizi kalamu 10 Kiarabu wasemaje? Mimi niko na gari 5, Kiarabu wasemaje? Hizi tulieleza jana al-a'dadu, al-a'dadu. Halafu vile vile jana tukafahamisha kwamba hizi a'dad kuna vitu viwili muhimu lazima uviangalie nazo wakati unapozungumza, lazima ujue kuna mudhakkar na tuna muannath. Mudhakkar na muannath kwa kutumia a'dad, kwa sababu maneno ya Kiarabu yako sehemu mbili, ima iwe ni mudhakkar uume au ni muannath ni uke. Upande wa kiume au upande wa kike. Jana tulifanya darsa hii katika 1 mpaka 10, tukaelezea vile yatakana iwe, tukasema ikiwa imeanza kuanzia, tukaelezea hapa vizuri 1 mpaka 10, afwan, 1 mpaka 10. Leo tutaelezea 11 hadi 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tunahesabu vipi vitu hivi? Tunaona vile vile kwenye darsa tuko na qalam. Kwenye mudhakkar tuko na qalam, na kwenye muannath tuko leo badali ya nadhara tumewekewa sayaratun. Sayaratun. Leo tumeondoshewa miwani tukawekewa sayara. Zote muhimu ni muannath. Hapa pia waweza weka kitabun badali ya qalam, wenyewe waje kwa kitabu, au badali ya kitabu ukaweka jina lolote ambalo kwamba linawiana na mudhakkar. Hapa badala ya sayara ukaweka kitu kingine. Muhimu ujue kaida iko vipi, kaida hii inafanywa vipi. Hesabu zetu 11. Jana katika moja tumesema wahidun. Katika moja hapa tulikuwa tumesema unasema wahid, qalamun wahidun, hivyo ndio tulikuwa tukizungumza qalamani, tamam, qalamun wahidun mudhakkar, qalamun wahidun katika mudhakkar. Alafu kwenye mbili tunasema qalamani ithnani. Nakumbushia vile limekuwa jana ili tupate kupata usahali wa leo. Alafu kwenye muannath tunasema nadharatun wahidatun, nadharatani ithnatani. Hizi ni vile tumesoma jana. Halafu tukamaliza tukasema 1 na 2 inakuwa na utaratibu, kuanzia 3 kwenda mpaka 10 kuna utaratibu mwingine ambao unawekwa. Utaratibu tulioweka ni kwamba ikiwa adad ni mudhakkar, maadud ni mudhakkar, adad inakuwa muannath. Ikiwa maadud ni muannath, adad inakuwa mudhakkar. Tukasema mfano tukasema thalathatu aqlamin, thalathatu, kwa sababu 3 mpaka 10 ni jam. Kwa hivyo unaangalia hii ikiwa ni mudhakkar tunasema thalathatu aqlamin, arba'atu aqlamin, lazima kupatikane te. Hii ni makumbusho ya darasa yetu ya jana. Huku kwenye nadhara tunasema thalathu nadharatin, arba'u nadharatin. Sasa leo tuko na 11, twafanyaje? Leo tuko na idadi ya 11, twafanyaje? Ni kawaida katika hisabu, ukishapata kaida hautosumbuka sana. Kaida yetu ni vile vile ahada ashara qalaman. Kuanzia hapa tunasema ahada ashara, ahada, tamam, ahada ashara qalaman. Hivi ndio inavyokuwa ahada ashara qalaman, tamam. Ithna ashara qalaman, angalia vizuri, ithna ashara qalaman, ithna ashara qalaman. Unaona, ahada ashara, ithna ashara. Twende kwenye muannath. Kwa kuwa ni sayara tunasema hapa tusema ahada qalaman, ahada ashara. Hapa tunasema ihda, kwa sababu ni muannath, ihda ashara, ihda ashara, ashara nini? Ihda asharata sayaratan, ihda asharata Sayaratan. Unaona? Ithnata asharata, ithnata asharata sayaratan, inakwenda kwa muannath kwa sababu mwisho ni muannath, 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 muannath. Hii mudhakkar, mudhakkar, mudhakkar. Ithnata asharata, ithnata asharata sayaratan. Kuanzia 13 hapa ndo kwenye maneno sasa inabadilika kama vile tulivyosema kule juzi, inabadilika hivi thalathatu ashara qalaman. Tumesema kule thalathatu aqlam, hapa tunabadilisha tunasema thalathatu ashara qalaman, thalathatu ashara qalaman, thalathatu ashara qalaman. Tamam, hivi ndivyo inakuwa, kwa sababu hii hapa ni mudhakkar, hii lazima iwe muannath. Thalathatu ashara qalaman, inaenda hivyo hivyo, inaenda hivyo hivyo mpaka hapa mwisho 19, 19 qalaman, 19. Hapa ndo watu sana wanakosea, watu hukosea sana katika masala haya, katika hisabu. 19 qalaman, tamam. Kuanzia thalathatu mpaka tisatu, qaida inakuwa ni hii. Kwenye 20 hii ni 9, si hapa 19 qalaman. Ya mwisho ambayo ni 20, hii unasema 20 qalaman, 20 qalaman, 20 qalaman. Je, inakuwa sawa na huku? Taban la, huku kunabadilika kama mabadiliko makubwa yako hapa. Kwa kuwa hii ni muannath sayara, tunasema thalathu thalathu. Unaona kule tumesema thalathatu, huku tunasema thalathu ashrata sayaratan, thalathu ashrata sayaratan. Hivi hivi zinakwenda mpaka tisa, mpaka tisa, inakuwa hapa tisa, tisu, thalathu tisu ashrata sayaratan. Alafu kwenye 20 vile vile inakuwa kama tunavyoona 20 sayaratan. Angalia mlahadha hapa na hapa vile vile tunasema 20 sayaratan. Hii na hii haina mabadiliko. Mabadiliko yanaanzia hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa. Hii ndio qaida. Na hapa kwenye mufrad inakuwa ahada ashara na ithna ashara, inakwenda mudhakkar kwa mudhakkar, muannath na muannath. Baada ya hapo kuna tadribat, tunahusia mwanafunzi amalize. Tutataka tumalizie darsa ya mwisho hii ya tarakib kuhusu dhamair, kuhusu dhamair, kuhusu dhamair. Nayo ni masala ambayo ni muhimu tunapozungumza lugha ya Kiarabu. Tuna vitu vinaitwa dhamair. Adhamair hizi tunazitumia kama vile tumeelezea jana. Dhamair tunazitumia kama vile tulivyoelezea jana namna ya kuzitumia katika mazungumzo. Lakini dhamair hizi ima uzikutanishe na majina na vitendo, unazitumia vipi katika mazungumzo? Dhamair tunazitumia vipi katika Mazungumzo nayo isnadu dhamairi ila alfi'li almadhi. Tuna alfi'l, tumezungumza nyuma kuhusu fi'l, na fi'l tukasema inagawanyika sehemu ngapi? Tatu: fi'lu almadhi, fi'lu almudari na fi'lu amrin. Sasa tuko na dhamair ambazo tunajua, tuna dhamair isnadu, tuandike hapa isnadu dhamair ila alfi'l almadhi, isnadu dhamair ila alfi'l almadhi. Vipi uko na fi'lu almadhi, jalasa, jalasa, unataka kuishikanisha na dhamiru almutakallim, unakuwa vipi? Dhamair ambazo tuko nazo ndio hizi hapa, tumeelezea juzi. Kuna ana, anta, ana, anta, halafu la ana, nahnu, afwan, ana dhamair mutakallim, ana, nahnu, ana, nahnu. Hizi tulisema zinaitwa ad-dhamair al-mutakallim, dhamairul mutakallim. Lazima tuzijue namna ya dhamairul mutakallim. Alafu tunaita dhamairul mukhatab, anta, anti, antuma, antum na antunna. Hizi zinaitwa dhamairu al-mukhatab, dhamairu al-mukhatab. Alafu tuko na dhamairu al-ghaib, huwa, hiya, huma, huma. Alafu huma ziko mara mbili, kuna huma lilmudhakkar, lakini naweka moja kwa sura lilwaqt, huma, huma. Alafu tuna hum, hunna, hum na hunna. Sasa hizi alghaib, hizi hapa tunaziita almukhatab, alafu hizi hapa tunaziita almutakallim, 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 almutakallim. ايش maana hadha? Nafahamika nini? Almutakallim, mwenye kuongea. Mimi nasema ana nikiwa peke yangu, sisi tukiwa wengi nahnu, hawa ni wazungumzaji. Sisi twasema mutakallim, ima awe ni mmoja au wengi. Kwa kuwa ni mmoja unasema ana, na kwa kuwa ni wengi unasema nahnu, sote wazungumzaji. Ukitoka kwenye mutakallim inakuja kwenye almukhatab, mwenye kusemewa au mwenye kuzungumziwa, au asami, mwenye kusikiza. Maana wewe kama ni mzungumzaji lazima upate mtu mwenye kusikiza. Huyu mwenye kusikiza anaitwa almukhatab au asami. Inaanza anta, wewe mwanamume, anta mwanamume wewe, anti wewe mwanamke, anti wewe mwanamke, antuma nyinyi watu wawili, antum nyinyi watu wengi wa kiume, antunna nyinyi wengi mkiwa wanawake. Alafu kwenye ghaib, huyu ghaib, alghaib hayuko, ni mtu ambaye kwamba hayuko karibu.
Alghaib ni mtu ambaye kwamba hayuko. Yule huwa yeye, huwa yeye hayuko. Hiya yeye, nani? Mwanamke. Huwa yeye mwanamme, hiya yeye mwanamke. Huma, huma, hizi nimeweka mbili kwa sababu huma wao wanawake wawili, wa huma wao wanaume wawili, haina tofauti ila kunabadilika kiasi. Hum, hum wao wanaume wengi, wa hunna wao wanawake wengi. Sasa tulete fi'li hapa tuone tuweza kuchanganya vipi. Kila dhamir hizi zinaitwa munfasil, dhamair almunfasil, zinakuwa kivyake, lakini wakati unapoleta kitendo ai fi'l, lazima ishikanishwe na dhamiri inaitwa muttasil. Dhamiri inaitwa muttasil, tamam, ishikanishwe na kitendo. Mfano katika hii tuko na kitendo hapa tunachokiita shariba. Shariba, shariba ni fi'lu al-madhi. Shariba, shariba. Kwa kuwa ni fi'lu al-madhi, nataka niunganishe na ana. Mimi tukifasiri hapa shariba amekunywa, shariba amekunywa, ilikuwa mahali yake iwe hapa. Hii shariba hii kwa kuwa ni haiko, tunasema shariba amekunywa, huwa shariba, yeye amekunywa. Sasa nataka kila mmoja aniangalie kwa makini. Yeye hii shariba si mahali pake hapa, lakini ni fi'lu al-madhi. Hii fi'lu hii tutataka tuitumie, tutaitumia vipi? Huwa shariba, yeye amekunywa. Sasa nataka niseme mimi nimekunywa, nitasema vipi? Lazima nilete dhamir ambayo inawiana na hii ana, nayo ni taun, taul fa'il naitwa. Tunaandika hapa tunasema sharibtu ana sharib. Hii te ndio kitu muhimu. Te hii hapa inasimama mahali ana sharibtu, ana sharibtu. Ukija kwenye nahnu unasemaje? Ikiwa ana unaleta te, je, kwenye nahnu nayo unafanyaje? Unasema nahnu sharibtu? La, ukisema hivyo watakucheka Waarabu, au wale wanaojua Kiarabu watasema wewe hufahamu unasemaje. Nahnu sisi, unatumia hapa, unatumia na sharibna. Hii na ndio unatakana iwe hivyo, au tukikuandikia kwa urefu, nayo iko kwenye kitabu, unasema sharibna, sharibna, nahnu sharibna, nahnu sharibna. Hiyo ndivyo inavyotakikana ufanye, nahnu sharibna. Tukija kwenye ta, anta, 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 unaleta hii unasema anta sharibti, sharibtu, sharibna, sharibti, sharibta, anta sharibta. Halafu anti unasema sharibti, sharibti. Antuma, hili neno sharib unaleta hapa sharib, tuma, tuma, antuma sharibtuma. Antum vile vile tunasema sharibtum, antum sharibtum, antum sharibtum. Na kwenye antunna vile vile Tunaileta hii hapa, tunasema sharibtunna, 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 sharibtunna. Hivyo hivyo inaona zime sharibta, sharibti, sharibtuma, sharibtum, sharibtun. Kwenye huwa, wakati unaongea na mtu mukhatab hapa, anta sharibta, anti wewe mwanamke, sharibti umekunywa, antuma nyinyi wawili, sharibtuma umekunywa, antum nyinyi wengi wa kiume, sharibtum, antunna nyinyi wengi wa kike, tunasema sharibtunna. Halafu tukija kwenye ghaib, huwa shariba, hiya, hiya tunafanyaje? Hal hiya unasema shariba au kuna kitu unaongeza? Naam, tunasema hiya sharibat, hiya sharibat. Te hii hapa haifanani na hii, isipokuwa hii inakuwa na nini? Sakna, sharibat kwa sakna. Huma, huma, huma hii ni ya mudhakkar ya? Huma hii hapa ni ya mudhakkar, halafu hii ya muannath. Kwa hivyo wakati tunasema huma ya huwa, tunasema shariba. Angalieni tofauti hapa, shariba imekoma na ba, hiya sharibat imekoma na te. Kwa hivyo hizi zinatofautiana pia, lazima iwe hapa mpaka shariba, halafu iwe sharibat. Kwa hivyo hapa tunasema huma lilmudhakkar shariba, shariba. Unaona eh? Huma lilmuannath sharibata, shariba. Sisi tumesema ta sharibat, sasa hii unaiondosha sharibata, sharibata, sharibata. Halafu inakuwa hum, hum sharibu wa hunna sharibna, sharibu, hum sharibu, hum sharibu, wao, hum wao, huwa yeye, hiya yeye, hum wao, sharibu walikunywa, wamekunywa au wamekunywa. Hunna sharibna, hunna sharibna, hunna sharibna, wao wanawake wamekunywa. Bihadhihi sura inabaki kwamba wewe ushajifunza namna ya kutumia. Ukiangalia upande wa pili ni vile vile, kuna ana mpaka hunna. Hapo wewe uko na akala, tamam, akala vile vile unaitumia akala, unaitumia kama hivi: akaltu, akalna, akalta, akalti, akaltu, akalna, akal, mpaka mwisho. Sasa unaposema ana, ili sasa upate kuchanganya sentence hii, tumeonyesha jinsi inavyotumia. Sasa ili iwe atarakibu lughawia, tunatumia ana na shariba na kile kitu ambacho kwamba kimenywewa. Unasema ana sharibtu al-aswira. Unaona al-aswira, al-aswira laisa al-aswirata. Iko wapi kifutio chetu? Na ana sharibtu al-aswira, sio asirata. Sasa unakuta ana sharibtu al-aswira, hivi ndivyo inavyokuwa. Nahnu sharibna al-aswira, nahnu sharibna al-asira, anta sharibta al-asira, anti sharibti al-asira, antuma sharibtuma al-asira, mpaka huwa shariba al-asira, huwa shariba al-asira, hiya sharibat al-asira, huma shariba al-asira, huma sharibata al-asira, hum sharibu al-asira, hunna sharibna al-asira. Ukija hapa chini unapata tuna hizi tadribati. Sasa ni wakwako wewe mwanafunzi uweze kujiandaa nazo na kuangalia jinsi ya kujibu. Ukiangalia hapo tadrib namba 2 umewekewa akmil kama fi namudhaj. Tuna dhamair ziko hapo, halafu tuna kharaja min baitin, dhahaba ila jami'atin. Sasa kazi yako ni mfano kama ulivyo, ana kharajtu, nimetoka wapi? Min baiti, kwa nyumba yangu. Ana dhahabtu, wapi umeenda? Nimeenda. Dhahabtu ila jami'ati. Tamam. Nahnu kharajna min baitina, nahnu kharajna min baitina, nahnu dhahabna ila jami'atina. Sasa hapo uendelee mpaka mwisho. Hii isnad ad-dhamair ila al-fi'l al-madhi kwa sura hii itatuwezesha sisi kufanya hizi kazi ambazo zimebakia. Nukta ya mwisho ni alkitaba. Alkitaba, namna ya kuandika. Siku hizi watu wanaandika sana, lakini huwa wanakosea. Ukiangalia hapo katika sadisan alkitaba unaona iqra walahid thumma uktub. Sadisan alkitabatu. Hii alkitaba unakuta tunafunzwa namna ya kuandika. Uandishi wetu mara nyingi unakuwa na matatizo, unaandika kitu unakosa. Sasa hapa tumewekewa jinsi ya matatizo ambayo yako na namna ya kuyarekebisha katika darasa yetu ya sita. Mfano fusulu sanati arba'un. Fusulu sanati arba'un. Unaposema fusulu sanati arba'un, hii ni khata kulingana na vile tumefunzwa kwa kuhesabu. Fusulu as-sanati arba'un. Daiman tumesema al-adad yukhalifu al-ma'dud. Moja. Pili, as-sifa yatba'u al-mawsuf. Sasa hapa unaposema fusulu sanati arba'un ni uongo, tukawa umekosea, kwa sababu hii imerudi kwa hii. Kwa hivyo sah useme fusulu sanati arba'atun, hii ndio sahihi. Ukisema arba'un, hii hapa ni khata. Ukisema arba'atun, hii hapa ndio inawezekana iwe sahihi. Sasa watu wengi wanasema fusulu sanati arba'un kwa kutumia ile kaida tuliyosema, lakini kuna kawaid zingine za lugha amesahau. Fusulu sanati arba'atun, fusulu sanati arba'atun, fusulu as-sanati, zile nyakati za mwaka. Nyakati za mwaka ni ngapi? Ni nne. Unaona sasa fusul hii ni jamaa, Afwan, hapa kuna kitu nimeeleza kimakosa, nikirudia hii fusul asli yake ni fasl, asli yake ni fasl, ile nyakati za mwaka, Rabi, shita, saif, kharif, hizi asli yake ni faslun mudhakkar. Adad tumesema ikiwa ni mudhakkar ije muannath, ikiwa ni muannath ije mudhakkar. Sasa fusulu mudhakkar, hii inatakana ije nini? Muannath. Ya pili mfano, askunu fil madinati arrihab, askunu fil madinati arrihab. Askunu, mifano nawatolea hapa, kuna kosa lingine watu wanafanya, askunu fil madinati arrihab. Hapa kuna kosa, kosa lenyewe liko katika, huwezi sema almadina arrihab kwa sababu hii ni mudhafun wa mudhafun ilayhi. Fi madinati arrihab, askunu fi madinati arrihab. Unaona hapo umeandikiwa vile inawezekana useme, unasema fi madinati arrihab. Hii ya juu hapa itakuwa ni makosa na hii ya chini hapa inakuwa sawa. Bihadhihi sura ya kuwa tunaelezea mwanafunzi, tunataka awe anaangalia haya makosa ya kilugha ambayo yanapatikana katika mizunguko yetu au na mazungumzo yetu. Insha Allah, mpaka hapa tutakuwa tunakoma katika darsa yetu, na tutaweza kusema tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tupate kufahamiana na kueleweshana katika masomo haya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie elimu katika masala haya. Kwa hivyo nikifanya kitu inaitwa khulasa, ni kwamba tumezungumzia kuhusu alwahdatu rabia, na hii wahdatu rabia ilikuwa ni mazungumzo kuhusu masala ya maisha na vipi unaishi au unatafuta nyumba. Ikabidi tuwe na hiwar. Hiwar nayo ni kuhusu albahthu an shaqqatin. Hii hiwar ikawa ni baina ya watu wawili, Salimun wa Yusuf. Salimun wa Yusuf wamefanya hiwar, wakaelezea jinsi huyu yuko kwao, alifika vipi Kahira na mpaka akafika wakawa majirani. Ikaja alistimaa, tukapendekeza tusome, mwanadamu aweze kusikiza au mwanafunzi aweze kusikiza yale ambayo tunazungumza. Tukasoma shaqati aljamila zaidi ya mara moja na tukaifasiri ili mwanafunzi ajue. Atahaddathu vile vile tukasema mwanafunzi achukue mifano ya yale ambayo kwamba tumezungumza, achukue mifano kwa yale ambayo tumezungumza ili aweze kujifanyia tadrib mwenyewe namna ya kuzungumza, jinsi ya kuunda mazungumzo. Ikawa darsa yetu sana inalenga katika adad na katika dhamair. Tukaleta kwenye adad kuanzia adad ya 11 hadi 20. Vipi unasema? Tukasema kama ni mudhakkar tunasema ahada ashara, ithna ashara. Kama ni muannath tunasema ihda ashara, ithnata ashara. Halafu uendelee 12, 13 mpaka 19 inakuwa vile vile kuna mukhalafa almadud ala aladad. Kisha 20 inakuwa ni moja fil mudhakkari wal muannath. Mwisho ikawa ni hii isnadu dhamairi ila alfi'li almadhi. Tukaelezea zile dhamairi zote ambazo tuko nazo, almutakallim, almukhatab, alghaib. Nayo ana wa nahnu mutakallim, anta, anti, antuma, antum, antunna mukhatab, huwa, hiya, huma, huma, hum, hunna ghaib. Unaziunganisha vipi na fi'lu almadhi? Tukaelezea wakati ukisema ana lazima ije tu, nahnu na, ta ta, ti ti, mpaka mwisho tukaona vile inavyokuja. Halafu hapa tukaweka mfano, ana sharibtu al-asira, nahnu sharibna al-asira, anti sharibti al-asira, antuma sharibtuma al-asira. Halafu tukaja kwenye kitaba na tukahusia wanafunzi waone vile makosa yanavyokuwa, na makosa tukaelezea fusulu sanati arba'un khata sahih, useme fusulu sanati arba'atun.
Askunu fil madinati rihabi ni makosa, usawa useme askunu fi madinati arrihabi wa ghairu dhalika. Hapa kuna kazi naiacha kwa wanafunzi wangu wapendwa, nawaambia kwamba uandike haya maneno hapa mwisho: aljaru qabla ad-dari warafiqu qabla at-tariq. Andika maneno haya katika kitabu chako, iwe ukarrir uweze kujifunza namna ya kitaba. Tunasema aljaru qabla ad-dari, aljaru qabla ad-dari warafiqu qabla at-tariqi, qabla at-tariqi. Haya maneno natakana uandike mstari wa kwanza, wa pili, kadri ambapo kwamba unaweza ujifunze namna ya kuweka kuendelea na ujifunze namna ya kuimarisha hati zako katika masala kama haya. Kwa hapa insha Allahu tutakoma. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na wanafunzi wenye kusikiza na wanafunzi wenye kufuatilia yale ambayo kwamba tunataka na tunafanya bidii katika usomi wetu. Jazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.